Hata kama umepata sasa kila siku una uhakika wa kupata milioni 20, lakini usiendelee kupaparika ndani yake bila ya kufanya nini? Ya kushukuru. Wa itaadhana rabbukum la in shakartum. Announcement. Mwenyezi Mungu ametoa tangazo alami, mkijenga utamaduni wa kushukuru Allah ataziongeza neema, hata kama sio hiyo. Ulikuwa na neema ya ufasaha wa kuzungumza, ukamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anakupa elimu mfano. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu anakupa noti mfano. Ukamshukuru Mwenyezi Mungu anakushindilia watoto. Yani neema tu. Anakupa mwanamke mwenye adabu. Ndio raha. Mambo mawili tu, bakia vyote vitamu, sio raha. Raha na utamu vitu viwili tofauti. Kwenye utamu unaweza ukatokeza na uchungu. Ndio, na ndio maana bigijii tamu mwisho wake uchungu. Ile sio raha, huwezi kusema bigijii raha. Raha upate mke mkeo. Idha nadhartaha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghibta anha hafidhatka. Ukimtazama na kupa raha. Nimejua kuteua, sikulipua, nilituliza jicho. Raha hiyo. Ukimwamrisha anatii maelekezo, ukisafiri analinda haki zako. Afanye kama tende tena, kila mtu alau kwa moja baada ya dhana. Raha. Raha ya pili, kuwa mtu mzima ambaye tegemeo la jamii. Ndio raha ya pili. Huna pesa, huna chochote, lakini watu wakishikwa yao wanakuja kwako mzee. Raha ya ngapi hiyo? Yalobakia yote matamu. Si hata uko kwenye mambo yenu mnashinda, natokea siku mnapigwa kidogo. Sasa ile raha utamu tu. Ni kama Qur'ani, ni kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni raha, Mtume Muhammad ni raha. Qur'ani haiwezi kufanya ukajuta katika maisha, haikuumizi Qur'ani. Ukimshika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kukuumiza, hujamshika vizuri. Umemgusa wewe, mshike vizuri Mtume. Wakati wote unajikuta unatoboa, unashinda tu. We mshike vizuri Mtume, mng'ang'anie. Qur'ani ing'ang'anie, haikuangushi. Waqala alhamdulillah. Mzee Daudi na mwanawe Suleiman wakasema kula sifa njema na shukurani za dhati za mustahiki Allah. Yupi? Alladhi faddalana ala, akusema faddalana fi lugha ya Kiarabu hii, japokuwa watu hamtaki tusiulizane ala igala gani fi wau wau gani. Hatuwezi kutafsiri Qur'ani wala maneno ya Bwana Mtume Muhammad, lazima vikorombwezo viangaliwe. Kwa nini ala imekuja ala? Ndio maana mwisho wa aya imekuja minal mu'minin. Faddalana, aliyetufanya sisi kuwa bora. Mtume Daudi na Mtume nani? Suleiman, wamefanywa wao kuwa bora ala kathirin, dhidi ya viumbe wengi, bayani minal mu'minin, sio fi kathiri, katufanya bora kwenye mambo. Hiyo tafdhilia iliyokuja hapo inarudi kwa waja, na kuingia kwa kathiri inaonesha qimatu alkhushu'i watawadhu'i min nabiyillahi Dauda wa man wa Sulaimana. Walikuwa na tawadhu, hawakusema faddalana ala almu'minin, wameweka baka wao wamewazidi wengi, na maana wapo wengine wamefanya nini? Wamewazidi wao.
Sasa wewe ukisoma, kwa sababu jambo lenyewe ni elimu hapa, kama umeangalia, ukijiona wewe umewazidi watu wote, wewe bilisi. Wewe bilisi. Mtume wa Mungu Daud, Mtume wa Mungu Suleiman hakusema tumewazidi wote. Mungu katufanya bora ala kathirin, sio ala jamiin. Hawakuwazidi viumbe wote, bali wamewazidi walio wengi, lakini wapo wachache, kuna uwezekano wamebakisha asilimia, kwa sababu wao hawaijui dunia nzima. Sasa wewe ukikaa umesoma tabatiada yako, wenzio wote hawajui, unajua wewe na shehe wako tu, shida hiyo. Nilisema mara moja pale nyumbani darasani na jamaa zangu hawa, Mungu mwenyewe kuhusiana elimu alisema ma utitum minal ilmi illa qalil. Sasa unajidai na kitu kidogo, na kamwe hamkupewa katika elimu isipokuwa kiwango kiduchu. Mungu amesema katika elimu amegawa kiwango. Sasa wewe unatamba na kitu kidogo, wote hamjui, wote najua mimi tu. Kitu chenye kwanza unajua kwa kidogo. Mimi sijapata kuona mtu ambaye anatamba duniani na watoto wengi. Wangapi? Mmoja. Una wengi wangapi? Mmoja. Ala, wapo watu huko hawajabahatisha, wana watoto 20. Mzee Daud Nabiyullah alikuwa na watoto 19. Huyu tunayemzungumza hapa alikuwa na watoto wangapi? 19. Manake tukiulizana habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ndio walimu wenyewe wa madrasa. Mtume alikuwa na watoto wangapi? Tutapoteana hapa kutaja idadi ya watoto wa Mtume Muhammad, tutapoteana hapa, alikuwa na wangapi? Sasa sikwambii umuulize mtu Mtume Daudi alikuwa na watoto wangapi. Shekhe, mbali kwa mzee Daudi, tuanze kwa Mtume Muhammad, alikuwa na watoto wangapi mjomba? Kila mtu atataja idadi yake. Na vitabu vya sira tumesoma, tumeacha mule mule. Alikuwa na wangapi? Nimesikia hizo sauti za watu wanne ndio wamejibu. Watu wanne, sauti za watu wanne. Watoto 7. Lakini mzee Daudi alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam alikuwa na watoto wangapi? Mtume Isa alikuwa na watoto wangapi? Tafuna tafuna kabi kijitu, mtafungulia. Mtume Isa wenzetu wanamuita Yesu, alikuwa na watoto wangapi? Hakuwa na mtoto kwa sababu hakuoa. Hakuoa. Vijana mtaani maneno yao waacheni wenyewe. Yesu asifiwe, asifiwe na nani? Hana mke wala mtoto. Atafiwa na nani? Yesu asifiwe, ndio afiwi. Hana baba, hana mtoto, hana mke. Hawezi kufiwa. Walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma. Na wallahi kwa hakika tuliwazawadia Daudi na Suleiman ilmu ya aina yake, ilmu nyingi, ilmu shariati wal ahkam, ilmu mantiqi tayr, ilmu lughati aljanni washayatin. Hizi zote ni katika nini? Elimu. Walijua sheria, walijua mpaka maongezi ya ndege. Wanasema wanawavyuoni, mara moja Daudi alipita kwenye mti chini, alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Juu kulikuwa na tetere, aliimba kidogo tu. Mtume Suleiman, alikuwa ni Mtume Suleiman, mtoto sio baba. Yule tetere aliimba kidogo tu, tete tete, kasijikanyamaza. Mtume Suleimani aliwageukia watu wake, anawaambia, mnajua nini anasema tetere huyu? Hatujui. Tetere anasema laula alkhalqu lam yukhlaq. Kwa nini hawa watu wasingeumbwa? Mbona hawana faida? Amwabudu, mmefuata nini? Kasema tetere. Tafsiri anazitoa Mtume Suleiman.
Laula alkhalq lam yukhlaq. Kwa mlio wa nani? Watetere. Sasa unashangaa mtume wa Mungu kupewa haya. Wafugaji kwa kukaa sana na ng'ombe na punda na wengine, anajua huyu sasa anataka maji, huyu anataka majani, anajua. Sio mtume ni fula fula mmoja hajawahi kuswali toka azaliwe. Fika wakati kwa mazoea ya kukaa sana na njiwa, anajua njiwa wake wanataka nini. Sasa unashangaa kujua mtume, utakuwa na matatizo. Mgogo anaweza kujua hayo kwamba huyu ng'ombe sasa hivi anasema anataka kujisaidia. Unaona mburuza tu, unamwambia hali si nzuri. Sasa ukiendelea kumburuza hujamuelewa, unamburuza huko anayeachia. Hukunielewa, acha mimi nifanye shughuli yangu. Anafyatua. Wanasema Waarabu, at-takraru allama al-himara. Kule kurudia rudia kulimfanya ajue baadhi ya majambo punda. Bakola wa unamvuta huko. Kumbe nikivutwa hivi manake kona kulia eh. Basi ile wa kazoea kajua. Kumbe nikifanywa hivi maana yake break eh. Kumbe nikinyanyuliwa kwa hivi maana yake niongeze speed. Ile at-takraru allama al-himara. Kuna wazee wamehifadhi sabihisma msikitini kwa sababu ya kusomwa kila Ijumaa na Idi. Mzee hajaenda madrasa kahifadhi sabihisma, kahifadhi hal ataka. Ndio wazee wajaenda madrasa sababu imamu anasoma kila siku. Maimamu wa siku hizi mnajifanya mmehifadhi msafu wote, mnaenda ndani aya ya kwanza ya pili mshasahau. Basi mbwembwe nyingi, unaenda kwenye Arafi Anami uonekane umefuta zote. Wakati mwingine unataja shangazi zako tu. Wazee faddalana ala kathiri, alitufanya sisi kuwa bora kwenye mambo mengi. Min ibadihi almu'minin, katika waja zake walio waumini. Wawaritha Sulaimanu Dauda,